Huu ni wakati mgumu kwa familia ya Ally Samatta, baba wa nahodha wa timu ya taifa Tanzania Mbwana Ally Samatta, ambaye kipindi hiki amerejea nyumbani Tanzania kwa ajili ya mapumziko mara baada ya ligi mbalimbali barani Ulaya kumalizika. Siku chache tu akiwa nchini hapa anapokea msiba huu wa babake. Ni msiba ambao umewagusa wadau wengi wa soka Tanzania, huku ikiwagusa pia watu wa Mbagala, ikiwagusa vijana, wazee, wa mama na watoto. Mzee Ally Samatta anafahamika kwa namna ambavyo amekuwa mtu wa kujitoa, mtu wa kusaidia bila ya kujali wewe unahusiana naye vipi. Wapo watu ambao wamepita kwenye mikono yake wengi kweli kweli. Kwa bahati nzuri tukiwa hapa Mbagala siku moja kabla ya mwili wake kusafirishwa kwenda Kibiti kwa ajili ya kupumzishwa, pahala ambapo pia babake alipumzishwa. Tumepata nafasi ya kuzungumza na Salvatore, miongoni mwa vijana ambao wamelelewa naye kitoka mtaani akawakaribisha nyumbani kuwa kama sehemu ya familia. Mimi naitwa Elia Solomon, karibu sana mtazamaji wa Mwananchi Digital. Tuone hiki ambacho tumekipata. Kaka kwema?
Salama kabisa, kwa vizuri.
Bwana pole na msiba.
Bana, tunashukuru sana. Na ni pole ya Watanzania wote naweza kusema hivi. Yes.
Msiba umeusikia ukiwa wapi?
Msiba nimeupata nikiwa nyumbani hapa hapa kwa sababu mzee tangu kipindi ambacho anaumwa alikuwa na changamoto za kiafya kama hivyo. Mimi nilikuwa nipo karibu zaidi pamoja na wengine. Kwa hiyo msiba umenikuta nikiwa nyumbani. Yeah.
Kuna kipindi ulikuwa Salvatore Samatta, ulikuwa unajitaje?
Mimi nimeanza kuitwa Samatta Junior muda mrefu sana. Muda mrefu sana. Kwa hiyo hata mzee mwenyewe alikuwa ni mtu ambaye anapenda kuniita Samatta, Samatta Junior. Tofauti na hapo ananiita Sajoka. Kwa hiyo yeah, of course ni muda mrefu sana nilikuwa naitwa hivyo. Lakini majina yangu kamili ni Salvatore. Yeah.
Tukumbushe kwa namna gani ambavyo ulikutana na mzee na maisha ambayo umeishi naye.
Kumbukizi yangu ya kwanza, unajua mimi nimetokea Tabora. Kwa hiyo nilipofika nilikuja kwa lengo la kucheza mpira 2018 19. So nilipitia kidogo wakati mgumu mpaka nilipokutana na mheshimiwa waziri, aliyekuwa waziri wa michezo kipindi hicho, Mheshimiwa Harrison Mwakyembe. Mwakyembe akanikabidhisha kwa Abedi Mziba kwa maana ya kusaidiwa kujiunga na timu ya taifa ya vijana Serengeti Boys. Kuna nyakati ngumu ambazo siwezi kuzisimulia ambazo nilizipita mpaka pale ambapo mzee akaona ni vema na ni sahihi, kwa sababu mzee alikuwa anasikia sana stori zangu hasa kwenye uwanja huu wa rangi tatu hapa Mbagala, nilikuwa napata nafasi nafunga, watu wananiita Samatta na nini. Kwa hiyo mzee kilimvuta kile kitu ama kilimvutia pia mpaka pale ambapo nilipoenda kuomba akanipokea, kwa sababu tayari alikuwa ashanifahamu. Kwa katika kipindi chote ambacho mimi mzee amenipokea, naweza kujivunia kuishi na huyu mzee. Hata kuna baadhi ya ndugu zangu siwezi kujivunia kiasi ambacho najivunia kuishi na huyu mzee. Yeah.
Wewe si sehemu ya hii familia. Ningependa kufahamu wakati ambao sasa wanakuja wenye baba yao sasa, yani wana familia afu nakukuta wewe ambaye mzee alikwambia tu bwana ukae, kulikuwa na changamoto zozote?
Hapana. Hapana, kwa nini changamoto? Kwa sababu hii familia, unajua mzee jinsi ambavyo alivyowalea ni kama jinsi ambavyo alivyokuwa yeye. Yaani kila mtu ana roho ya pekee yake. Nadhani unafahamu jinsi ambavyo alivyo Mbwana, unafahamu jinsi alivyo Mohamed Samatta na Rajabu, nadhani leo mmeongea naye. Kwa hiyo jinsi ambavyo mzee alivyokuwa ndivyo ambavyo hata watoto wake walivyo. Kwa hiyo changamoto, of course changamoto kama binadamu lazima kupatikana, lakini si kwa kumaanisha kwamba eti hawahitaji pengine kuniona, hawahitaji na hapana. Hapana, yes.
Vitu gani ambavyo utamkumbuka navyo mzee?
Mzee kwanza alikuwa kimbilio la kila mtu. Kwa asilimia kubwa ya watu ambao walikuwa wanafahamiana naye, wengi wao walikuwa wanaona kama kimbilio. Mzee hata kama asipokuwa na pesa, usipokuwa na shida za kifedha, ukienda kuzungumza naye jua kabisa kuna madini utayapata. Kwa mfano mimi nimekuwa ni mtu ambaye napitia wakati mgumu sana kulingana na mazingira ambayo niko nayo toka nikiwa nacheza mpaka nikaja kuingia kwenye soka la wanawake kama balozi. Nakumbuka kuna nyakati nilikuwa nakata tamaa, naamua kuandika kabisa kwamba mimi sitofanya tena kwenye soka la wanawake. Lakini mzee alikuwa ananiambia kwamba umeanza kufanya kwenye soka la wanawake ukiwa si kitu.
Lakini sasa hivi kuna kitu uko nacho. Vipi ukiendelea uone kuna mabadiliko makubwa ambayo utakuwa nayo zaidi. Kwa hiyo sijui nikwambie nini unielewe Elia, lakini hiyo ndo hali halisi. Yeah.
Kwa bahati nzuri umepata time ya kukaa na mzee kwa muda mrefu sana. Maneno gani ambayo ulikuwa unazungumza naye siku za mwishoni, kipindi ambacho maradhi yalikuwa yanamwandama?
Mimi nakumbuka kwanza, unajua nilisafiri kwenda Mwanza kwenye mashindano ya daraja la kwanza wanawake. Moja ya vitu ambavyo mimi navikumbuka kwanza ni alikuwa ni mtu ambaye unajua mtu ambaye anakusimamia alafu ni anakupigia kila wakati kuulizia matokeo ya timu ambazo zinashiriki au mashindano. Yaani ilikuwa inaonyesha jinsi gani yuko na mimi. Lakini pili, mimi niliuguriwa na bibi yangu, bibi yangu mzaa mama huko Tabora. Bado mzee aliendelea kuwa kipaumbele, japo si kwa kupiga simu moja kwa moja kwenye familia, lakini kunikumbusha mimi kuhusu Mwenyezi Mungu. Mzee alikuwa hawezi kukuacha ukawa nje ya misingi ya dini kwa vyovyote. Yaani kwa vyovyote. Nyumbani of course kuna uhuru mkubwa sana, hawezi kukuuliza ulikuwa wapi, ulikuwa nani, lakini anakukumbusha kuhusu misingi ya Mwenyezi Mungu. Watu wanasemaga kwamba mtu akishatangulia ndo tunamzungumzia kwa mazuri, lakini watu wa karibu yangu wanafahamu jinsi ambavyo Mzee Samatta alivyokuwa anajaribu ku treat familia yake. Lakini mimi pia nilikuwa nazungumza kwa watu wengi kwamba yule mzee alikuwa na aina, yani alikuwa na aina ya maisha ama malezi ya tofauti kwa watu ambao wanakuwa wanakutana nayo. Elia ni shahidi, umekuja mara kadhaa nyumbani. Watoto wanakuja wanaingia ndani wanajifungulia TV. Si unaelewa vizuri? Watoto ambao wanatoka katika nyumba za jirani, sehemu yote, wanakuja wanaingia ndani wanafungua TV, wanafanya chochote pale ndani. Lakini mzee alikuwa anasema kwamba waacheni kwa sababu hao ni baraka kwa familia. Si unaelewa vizuri? Ni jinsi gani mzee alikuwa anajaribu kutulea na kututengenezea mazingira ya kidini. Kwa hiyo nitamkumbuka kwa mengi of course. Nadhani nilipoteza baba ambaye alikuwa ni babangu mzazi, nikapoteza babu yangu mlezi. Huyu pia nimepoteza, nadhani zaidi ya familia ambaye nimempoteza mimi. Sababu mpaka hapa nilipo ame play part kubwa sana. Mpaka leo hii kuna baadhi ya watu, siwezi kusema watu wananifahamu sana, lakini baadhi ya watu ambao wananifahamu, lakini imetumika nguvu kubwa sana kwa yule mzee.